Fikieni nyinyi misiba na balaa ila ni kwa yale ambayo mmeyachuma kwa mikono yenu. Wayafu an kathir, na mkumbuke kwamba Mungu katika hayo mengi anayasamehe. Hatutaki kuzungumzia mashakili yetu wenyewe, matatizo yetu yanayosababishwa na sisi wenyewe. Hatutaki kueleza kwamba sisi ndiyo sababu. Ni wepesi kukimbilia kwamba hii ni qadar. Naam, aqdarullah zipo, lakini kuna na yale ambao sisi wenyewe ndiyo sababu. Tofauti ya baina ya kwamba yanayotusibu ni mitihani ya Allah au ni adhabu. Tutatofautisha vipi kwamba ni mtihani wa Mungu au ni adhabu? Tofauti kubwa ndugu zangu ni kuwa mtihani wa Mwenyezi Mungu ni pale unapokufika na wewe ni mwema, pale unapokuwa wewe ni mustaqim, umeshikamana na amri zake Allah, ikaja mitihani, usiwe na shaka, hiyo yaitwa balaa, na Mwenyezi Mungu anataka kukusamehe madhambi na kukuinua daraja na kukusafisha. Lakini ni wajibu wetu tukitaka kuyafahamu hayo, na hii misiba leo inayotuzunguka, maradhi ya kila aina tusiyojua asili yake, njaa za kila leo, matunda ambayo hatuyaoni kwa misimo yote, ghafla kukauka ardhi, mvua hainyeshi, na masaib mengine, pesa hakuna zimepotea, makazi hakuna yamepotea, na kila aina ya masaib, na wote walia, wenye nacho walia, wasiokuwa nacho walia, waume walia, wake walia. Swali ni moja tu, tujiulize, ni ipi mafungamano yetu na Allah azza wa jalla? Tuamiliana vipi na Mola wetu Allah azza wa jalla kwenye yale ya amri aliyotuamrisha, kwenye yale aliyotukataza? Hal ndugu zangu, sisi tupo kwenye ile mipaka tuliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, au tumevuka mipaka kama hii? Leo tuzungumza hii khutba kwenye kipindi ambacho tayari wameshatangaza rasmi kwamba Kenya kuna ukame, ukame wa hali ya juu, ukame ambao umewadhuru wanadamu na mpaka wanyama na miti. Lakini sote hatutaki kujiuliza hili swali, hal sisi taamuli yetu na Allah tuko sawa? Sisi tutekeleza amri za Mola wetu? Sisi tuacha makatazo ya